Unaendeleaje na mwenzio?
Ah, yule mimi sio mke wangu. Yule sio mke wangu. Na yule pale haitwi Chris. Yule anaitwa Gumbwa. Lakini kuna vitu ambavyo
Kaka, ngoja kwanza. Umesema Chris ndo anaitwa Gumbwa?
Yule haitwi Chris, yule anaitwa Gumbwa na wala sio mtumishi. Na mimi na wewe sio juzi tu kukutana wala siku ile ambayo tumekutana pale. Wewe kuna kipindi kimoja tulikutana mabondeni kule, nikakwambia kwamba mwambie kakako awe makini sana, kwa sababu kuna watu wanamtafuta, wanataka wamuue. Sasa ile miundombinu yote alikuwa anaitengeneza ni huyo Gumbwa. Ameandaa watu ili mradi wa mzuru kakako ama waizuru familia yenu, na nia kubwa kuingia na kutengeneza mahusiano na wewe ili mradi alipize kisasi. Sasa mimi sidhani kama utakuwa labda unalijua hilo, na hata mitume inasema usimwache mjako apote ikiwa unamuona. Na mimi siwezi kuacha wewe mnaingia kwenye matatizo ikiwa Kobelo naona. Haki ya Mungu, binadamu hatujaumbwa hivyo.
Kaka, mbona mimi sikuelewi? Inawezekanaje Chris akawa Gumbwa?
Ndio iko hivyo. Chanzo kikubwa Gumbwa anataka kulipiza kisasi, ndiyo nia yake thabiti sana katika familia yenu. Matatizo yote ambayo yanawatokea nyinyi, anayesababisha ni Gumbwa. Na mengi sana ambaye ninaweza nikakwambia, lakini kutokana na mazingira sitoweza kukuambia mengi, ila naitwa Kobelo.
Baisa umenichezea, mama kafa kwa mateso, pesa yangu umekula, nitaweka kisasi chako. Rutaman, wewe wangu, moyo wangu wapagwa, bosi hanijali, nakutaka usiniache tabani, nipe penzi, moyo wangu apone. Mapenzi ni mwiko, nimechezewa, mima nililia, mke wa bosi anataka Ngumbwa anatafuta kisasi, Baisa hana huruma, mwisho wa yote nenda wapi?
Ruta, naomba unisikilize. Naomba hiyo iwe mara ya kwanza na ya mwisho. Umesikia? Mimi sitaki kugombana na Mima. Yule ni rafiki yangu na napendana naye sana tu, ni zaidi ya ndugu yangu. Kwa hiyo naomba hiyo iwe mara ya kwanza na ya mwisho, yasijirudie tena, maana ulikuwa unanisumbua kila nikitembea, unanisumbua. Nimekulizisha, natumai umelizika. Sasa sitaki ajirudie tena, nakuomba.
Yaani unahofia mimi mama? Hauhofii mimi kunipoteza mtoto wa mwenzio man? Utundu ulionionesha. Oh, sapi na we lo, ni yangu we lo. Toto fundi sana man. Aya. We mimi utajuana naye mwenyewe man. Mi hapa siondoki. Na ndanishahamia man. Na hapa watanisikia redioni man. Mimi ndo mume wa Sapna officially man.
Ruta, utalalaje tena hapa? Inawezekanaje hiyo jamani kulala tena hapa? Wewe ulikuwa unanisumbua, nishakupa unachokitaka tena unasema unalala. Mbona unataka unichanganye?
Nabaki kwa ajili ya penzi lako man. No.
Ruta, naomba uende.
Oa vipi machizi?
Sana malume. Vipi hapo mbona kurupu kama hivyo?
Ya, ni kweli ni kurupukurupu. Ila maisha ukweli ndugu yangu, mimi na ile chafu tumezinguana.
Uchai nini mpaka mletana noma?
Naona ni story ndefu ila kwamba nisingeona kwamba nisingependa hata kuielezea. Ila kama ukijua kwamba mimi na ile chafu tushazinguana, kwamba ikashapita mazingira yake na mimi nishapita mazingira yangu. Na nikaona isiwe mambo mengi kwa sababu mwenyewe na mashikaji na vivi na chafu zangu. Umeona, japo yeye kanikataa, so case. Na ndio maana nikasema ile ngoja mimi nije kwa chafu zangu hapa. Kwa sababu mimi na yule tushachafuana. Mimi ningependa ndugu yangu tuwe pamoja. Umeona? Kwa sababu mimi na yule tayari tushakataana. Ninavyosema kwamba tumekatana, tumekatana kweli kweli. Kwamba yeye anapita njia yake, mimi napita njia yangu. Hata tukusema kwamba tuonane hapa. Kula buyu mimi nakula buyu. Si umenielewa chafu yangu?
Bwana nimekupata.
Ya, kwamba nikasema isiwe kesi kwa sababu mimi na familia zangu yani, umeona? Kwamba najua wewe ndio kiongozi hapa.
Ya,
Madigiri digiri zote yani unashikilia wewe hapa.
au babu man.
Umeona? Ni short tu. Nataka niwe familia yenu ndugu zangu.
Kwa hiyo wewe mpango wako vipi yani mpaka nakuja hapa ile nataka tuungane, si ndio? Kwa mimi sina noma, siwezi kupingisha, siwezi kukataa. Kikubwa mwenyewe unaelewa sheria za 4-5 zipo vipi? Mwenyewe unajua kanuni zipo vipi? Utafutaji wake upo vipi? Kwa hiyo kuhusu sisi kama sisi kuhusu lako wewe kwenye kuja kwenye kundi sio kesi. Si unajua. Yaani kubwa respect. Sheria na kanuni zifuatilike.
Baridi askari wangu. Naamini kabisa nyie nitafuata sheria zenu na nyinyi mtafuata sheria yangu. Ila cha kuahidi ndugu yangu, yeye nahakikisha mpaka tunamuonesha. Nataka ni ajue kwamba dunia chungu. Nataka najue kwamba kabisa. Oya, mimi sitaki niongee maneno mengi ndugu yangu. Ila nataka tumuoneshe action yule.
Hiyo nayo nzuri kutokana na pendeza, si unajua. Kutokana na sisi tunapenda japokuwa tuliamaliza kwa umoja, kwa amani na kwa hekima. Ila kwamba leo umekuja umesema kwamba mshaleteana noma, mshaleteana dharau, kwamba ni masuala ya kawaida sana sisi kwetu sisi, si unajua kutoka sisi wenyewe ni masela. Wewe ni achuzi, utakutana naye afu utamuelekeza mapindi ya kinu yanavyokuwa. Utamsikiliza naye sei zake zipo vipi. Kwamba yeye kama kaenda kaleta noma kaenda longi, ubabe utakaa kwenye kundi, ila kwamba kuna sei ambazo utamuelekeza za kiuni, yeye mwenyewe ataelewa. Ila kama atapingisha ndipo tutajua kwamba tutafanya vipi.
Oya, nakubali familia zangu.
Nzuri hiyo mwanangu, bila kuchoka.
Mimi acha sasa nijichenge mtaani, nikajua mazingira naandaandaaje, izeni mida mida naweza nikatia hapa mguu maskani.
Hapo wenyewe ubabe mwenyewe nitaingia ground na kuelekeza wanangu na madogo janja, afu tutajua atakapo vipi, nikasikiliza atakapoongea na mimi nishapitisha wewe na noma.
Yeah. Ubabe familia.
Ah, ubabe nzuri hiyo.
Niacha nijikatae ndugu yangu.
Baridi sisi tupo kwa hapa. Nzuri. Da.
Kiukweli mimi nilikuwa naishi maisha mazuri sana. Niliishi na baba mlezi baada ya babangu kufariki na mamangu mzazi. Nilikuwa mwanafunzi bora sana, naongoza shuleni. Mamangu alikuwa mfanyabiashara, ila babangu alikuwa ananitamani. Kila kukicha ananiambia mimi ni mzuri, mara nishike, lakini sikuwahi kufikiria vibaya kwa sababu yule ni babangu. Na kuna siku mamangu alitoka, aliwahi kwenda kazini. Mimi nilibaki nyumbani kwa sababu nilikuwa najiandaa kwenda shule.
Hapo ndipo babangu alichukua hatua ya kuniingilia mimi kimwili, na sikuweza kufanya chochote kwa sababu alinitishia. Alinishikia kisu na kuniambia nikifanya chochote kile, nikijaribu kumwambia mtu yoyote, hapo ndio itakuwa mwisho wa maisha yangu. Kwa hiyo sikuweza kufanya chochote. Nilikuwa sio mara yake ya mwisho, ilikuwa ni tabia yake endelevu. Nilitaka kujaribu kumwambia mama, lakini mama yangu alionekana mkali sana kwangu, kwa sababu hakuwahi kuamini kwamba baba yangu angeweza kunifanyia hivyo.
Pole sana.
Hapo ndo nilipochukua jukumu la kuondoka bila kutoa taarifa kwa mtu yoyote. Ndo nikaja kutafuta maisha. Nikakutana na watu ambao shughuli zao za kujiuza, ndo nikaungana nao, nikaingia kwenye biashara hii. Gumbwa, mimi ni mtafutaji tu, na unajua kabisa mimi biashara zangu nazozifanya, natafuta riziki. Yote kwa yote, mimi hiyo pesa nahitaji sana, kwa sababu najua nikiipata hiyo pesa nitabadilisha baadhi ya vitu vyangu vya muhimu, maisha yangu yatakuwa vizuri, naweza kufungua biashara nzuri nikaifanya.
Pesa yako ipo.
Kweli Gumbwa,
Zote niwatunzia pamoja na Yakobero.
nashukuru sana.
Ni jasho lako.
Ehe, yani afadhali Sapna nimekuona.
Kuna nini tena?
Hapa nilipo nimechoka.
Sijakuelewa, umechoka kwa sababu gani?
Si huyu huyu Luta.
Luta kafanyaje?
Yani ana siku hizo mbili nyumbani sijamuona.
Mima, itakuwa kazi zake hizo. Si unajua mume wako ni mlinzi au unajisaulisha?
Sapna angekuwa ameenda kazini ni kweli, ila nguo zake zipo ndani na kuna begi, ilo begi anaekaga kila kitu, lakini lipo ndani, sielewi yuko wapi.
Mima, nisikilize. Wewe nilikwambia Mima, achana na mambo ya wanaume. Mimi nawajua hawa watu. Yaani wanabadilika dakika moja. Unaona sasa leo kukuta. Haya, usingekimbilia ndoa za mikeka. Sasa hivi ungekuwa unafanya kitu ambacho nakifanya mimi. Mimi najihangaikia mwenyewe, nadai watu mama mtaa mzima. Uone kama maisha yangu hapo vizuri? Hulioni hilo wewe?
Nisikilize Sapna, nikimkosa kwa kutafuta kwa njia ya miguu, nakuja unipeleke kwa mganga.
Ah, Mima. Mima na waganga Mima. Utaacha lini shoga yangu?
He, Sapna, wewe leo kunishangaa mimi na waganga? Wewe si ndio ulionifundisha?
Mimi hayo mambo nishaanza kuyaacha mdogo mdogo kwa sababu hao watu tena mimi sitaki nihangaikie na mambo yao. We mume wako itakuwa tukaenda kazini Mima, hamna kitu chengine zaidi hapo.
Nisikilize, mimi waganga siwaachi. Na wale waliokuwepo ndani wale ndio watatoka. Mimi ndio mke halali. Na mwingine yoyote akiwepo lazima atatoka, nitabaki mimi peke yangu. Si unanielewa? Ehe.
Sawa shoga yangu, kwa mganga nitakusindikiza. Lakini madeni hapo pale pale, ile ya awali na hiyo ambayo nitakupeleka. Sasa hivi napandisha dau kwa sababu mimi wewe ni mzembe.
Hiyo hela yako nitakupa. Ila mimi unanishangaa na waganga, wewe kupenda hela kama mfuko wa shati. Mwangalie sura yake ilivyo ndogo. Hiyo hela yako nitakupa.
Mdogo mdogo kumeanza kuchangamka.
Vipi, mbona umekuja hivyo mazingira yangu afu ghafla ghafla vipi?
Poa bwana bro. Mimi nimekuja hapa kwa amani kabisa, si unajua? Sema mimi kuna vipengele ambavyo nimekuja nataka nikuelekeze. Vipengele vyenyewe ni vipi? Mdogo wako yule unayemuita namba moja kama moja, si unajua? Yule mdogo wako kaja mtaani kwetu ujue. Kaanza kurusha pale, karusha sana kukandia, au kwamba bro yule pale mimi nilikuwa nafanya naye kazi. Si unajua? Kwamba kazi nyingi sana alikuwa ananidhulumu mara hivi, si unajua? Alafu mimi sielewi kabisa harakati zake. Sasa mimi yule dogo nikaona kama snitch snitch, si unajua? Nikasema mimi lazima nije nimuelekeze blaza yule blaza kutoka na mimi tokea ile siku ya ugomvi ujue ulivyotokea kule nilivyosikia zile taarifa, ujue mimi nimetoka kukurespect sana, si unajua? Nikasema bro mbona anaonekana yuko poa, sema dogo ndo anaonekana mia yusho, si unajua? Nikasema sio kweli bwana. Afu dogo mwenyewe anaonekana yule. Si unajua? Mimi si
Kwa hiyo maana yake ni kwamba Dogo Janja akaja mazingira yenu pale kawaelekeza kwamba namna gani vipi mimi nimemfanyia namna mazingira zingzong zingzang kama kujiunga na nyie pale, si ndio?
huo mazingira ndo yapo kama hivyo ndugu yangu.
Sikia ngombe kitu kimoja. Yule pale mimi mdogo wangu. Afu kile kinyago changu yani nimekichonga mwenyewe akiwezi kikanitisha uwe mchana uwe usiku. Alafu mwisho wa siku zimu likujualo alikuli likakuisha. Ushaelewa? Kwa yule pale mimi ni mdogo wangu ambaye najua yani akipita huko atatokea wapi, akipita huko anatokea wapi. Kwa hiyo kama kaja kaleta hizo itikadi, mimi najua tu lengo lake na madhumuni yake ni nini katika kufanya haya mambo yake yote anayoyafanya. Lakini sio jao. Kwa sababu umenipa taarifa hizo, maana yake mimi nimeshazinoti na kuzichukua. Maana yake mimi najua nini cha kufanya kwa sababu pale mimi mdogo wangu. Ila wewe ulipocheza ni kuniletea hizi taarifa mapema sana.
Hapo wenyewe dua mimi naingia hivi afu ile tutasomana.
Kwa dogo maana yake anacheza michezo ambayo sisi tuchachezaga sana wakati wadogo, si ndio? Okay. Hii nimeipenda.
We Luta. Luta. Amka bwana. Luta. Mke wako huko kote anakutafuta. Amesema siku ya pili hajakuona. Naomba basi uondoke, usinisababishie matatizo.
Mimi nikajua unaniambia habari. Njaa inauma. Unataka kula man. Sasa habari tena za mima kila saa man. Unajua mimi nachoka. Hivi sasa na hivyo hujui kama wewe ni mke wangu. Ha? Hujui kama mimi nakupenda sana. Ha? Naomba utulie. Achana nayo mambo man.
Mke wako kaniambia siku mbili hujatokea kwake. Na mimi nikamwambia nitamsaidia kutafuta. Sasa hapo nadhani Luta unanisababishia nini eh? Lakini mbona unakuwa hivyo? Basi nenda.
Sasa ngoja na mimi nikwambie. Na wewe hapo kuna kitu gani usichokielewa hapo man? Ha? Wewe unajua wazi mimi nakupenda man. Ha? Umenichanganya sana man. Mimi hapa nitaondoka kija mama yako man. Mimi nakupenda man.
Luta, Luta, hebu usiwe hivyo bana. Naomba tu uende eh? Kama kuna kitu chingine utakuwa unataka utaniambia tu basi, kama ndio hivyo. Naomba tu uende.
Basi man, mimi siondoki. Najua kabisa mapenzi yetu watu wanataka kuyaletea fitina man. Fitina, binadamu wabaya sana. Wanalo sana za kisoko nyuka. Wewe ukitaka muite Mima uje naye hapa. Mwambie niko hapa.
Luta.
Mimi nitalimaliza hilo.
Luta. We Luta. Luta.
Shuru, ujue kuna watu wakitaka uishi nao vizuri, ujue nao kwako wafanyi vizuri. Kwa sababu mtu kipindi mnaanza maisha ama mnaanza lifestyle zenu, hivyo hivyo lifestyle, mnaishi vizuri tu na mipango yenu inakuwepo, bwana, tunatoka hapa, tuna mipango yetu ikija kutimia tutafikia pale. Sasa baada ya mafanikio unakuta eti mtu anakukata, anaonyesha ngozi ya pili kwamba eti yeye anajikuta yeye ndo yeye. Hivi anajua uchungu jinsi watu mjini wanavyohangaika hapa.
Kuna muda Shunu nakuelewa hata kipindi kile, kipindi ambacho unamkata kata bwana hii ubabaifu nini? Umeona? Kuna watu hela wanatafuta kwa ubaya, watu hela muda mwingi wanatafuta kwa shida, watu wanapoteza ubingwa. Mradi tu atafute hela. Mtu mwanaume anapoteza ubingwa, lakini poa. Leo hii Kobelo uje uizulumu hela yangu ki ujinga ujinga. Ikiwa macho we. Hivi nikisema hizo hela mimi ningepata hata milioni 100. Ningeenda Morogoro nikalime mimi karafuu, nilime sijui sing'oo, nilime magimbi. Ingekuwa bongi la mchongo Shunu unavyokuambia. Tena Shunu ngoja nikwambie kitu kimoja. Shunu. Oya, nimekutana na Epi. Epi nimemueleza ukweli wote kwamba Gumbwa yule pale, yule ndo kila kitu ambayo michongo yenu mpaka hasara mnazoingia sijui nini na nini. Michongo anaisababisha Gumbwa, na Gumbwa ndiyo mtu ambaye kafilisi mali zenu. Umeona? Anataka alipize kisasi. Umeona Shunu, nipo kwa mtamu hapo ili mradi nimwage mimavi. Mimwage nimeimwaga kisawa sawa. Na tena ikiwa labda kama hajalizika, mimi naenda kupeleka, unakumbuka zile hela ambayo yule bwana siku tulizomtapeli hapa mpaka ukawa unachekelea chekelea hapa. Umeona zile hela? Mimi nasema kwamba zile hela zenyewe sijui mmeitapeliwa kwenye mitandao. Ile ni michongo. Nikamwambia Epi, ukipata muda nitafute nikupe ukweli wote, kwa sababu mazingira tulokutana naye au nilokutana tulokutana naye Kobelo mpaka najiuma umbea mpaka unaniuma damu. Nikamwambia ukipata huo muda nitafute nikupe ukweli wote, kwa sababu nina vingi mazingira haya siwezi kutapika maneno yote. Hepi mtoto watu kasema ah, Kobelo sawa. Ai mama wewe, ai Kobelo wewe peku peku ni peku we chini Kobelo uongo.
Wewe Kobelo, hem, nisikize vizuri. Mimi siwezi kuishi na mwanaume ambaye hana akili vizuri. Hivi wewe Kobelo wa kukataa milioni 10, eh? Uone tunavyojizalilisha hivi? Mimi nauza utu wangu. Najiuza kwa 3,000, eh? Hivi fikiria. Katika ile milioni 10 kuna 3,000 3,000 ngapi? Wewe kabisa unakataa hela. Mimi nilichoamua na nilichoona, mimi ngoja tu nikwambie ukweli. Zile hela mimi nimeenda kufuata. Na nilichoamua sasa hivi naondoka naenda kufanya maisha yangu mengine. Nataka nikabadilishe mfumo wa maisha yangu. Nadhani tumeelewana.
Wewe Shunu, umechanganyikiwa vipi? Wewe Shunu chizi, zile umeenda kuchukua za nini?
Niache.
Nisikilize.
Nimekwambia niache.
Wewe zile umeenda kuchukua za nini?
Niache.
Wewe nisikilize, nisikilize mama, nisikilize.
Niache.
Jamaa, nisikilize. Shunu, eh.
Nimekwambiaje? Endelea na maisha yako.
Wewe nini? Wewe Shunu eh. Mama Shunu, Shunu. Mama Shunu. Shunu, wewe Shunu. Shunu.
Au kuna sehemu nimemkosea? Na kama nimemkosea, kwa nini hakuniambia? Na kama nimemkosea, kwa nini hakuniambia? Kajichukulia maamuzi tu aliondoka. Au hakupenda vile nilivyofanyia Rosi? Mbona sielewi sasa? Sijui alipo, sijui anakula nini, analala wapi. Naona nimebeba mzigo mkubwa kwa sasa, unanielemea. Namtafutie wapi? Na je, kama ametukimbia itakuwaje na hawa watu? Ruta, Ruta, rudi basi hata japo mara moja, niambie wapi nilipokosea.
E Mungu, Mima ni rafiki yangu, lakini nimetokea kwa kupendezwa na mume wake. Nashangaa tu amenivutia ghafla. Sijawahi kukutana na mwanaume katika maisha yangu ambaye amenifanya nijisikie mwanaume kama huyu. Mungu nisaidie, natamani awe baba watoto wangu. Kwanza muangalie alivyolala, ametulia mwenyewe. Lakini Mima ni rafiki yangu, sasa sijui nifanye nini. Kujizuia kumpenda huyu wala siwezi. Kwa sasa sina cha kufanya. Kila nikimwangalia najikuta tu na furaha na amani. Ni mwanaume wa ajabu sana, sijai kuona.
Karibu shemeji.
Usiniite Shem bwana, mimi jina langu Grace au G. Ila anyway, tuachane na hayo. Mimi nimekuja tu hapa kukwambia kuna siku nilikuja kuulizia hapa. Nilimkuta si ni dada yako, si ni mdogo wako. Ila kote huko mbali itakuwa kama vile nazunguka. Naomba tu nikwambie kwamba mimi pia ni rafiki yangu, na kama alivyokuambia, siri yangu siri yake, siri yake siri yangu. Unajua ipi, yani saa nyingine nakaaga na mshauri vitu vingi. Yaani namuona na wanaume, kwa mimi nikimuona na wanaume vile alafu na isitoshe wewe ni mtu wake, siwezi yani nikaa namwangalia, lazima nimshauri, ila hataki kunielewa. Yaani anashare na wanaume tofauti tofauti kule chuo. Alafu mimi nakuona ni mwanaume fulani hivi, mstaarabu, mcha Mungu, mtanashati. Kwa hiyo nikatokea tu kuvutiwa na wewe, ila Epi achana naye. Epi ni malaya, Epi ana wanaume wengi kule chuo. Kwa hiyo naomba tu nisikilize basi. Bwana, mimi nakupenda.
Toa mkono.
Bwana, mbona uko hivyo lakini?
Hebu niache. Aondoka. Nimekusikiliza sawa. Unaweza kaenda.
Bwana, mimi siondoki.
Nilikosa mikono ya kunifariji, nikaonja maisha ya baridi na njaa. Nilijaribu kupenda kwa dhati, lakini moyo wangu ukageuka shamba. Kilimo cha maumivu, kilimo cha machozi, nimebaki na majeraha.